Niambie mpenzi wangu.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Nilikuwa naomba unisaidie 10,000. Nataka nikanunue mafuta.
Ah, sawa. Sasa nilikuwa nataka niende kazini. Baada ya kuona unaingia. Kwa nikienda kazini baadaye nikirudi nikiipata nitakupigia simu uje kuichukua.
Naomba usinidanganye.
Siwezi nikakudanganya.
Sawa. Asante.
Nakupenda.
Hakuna pia. Mambo.
Ah, nimekusubiria sana. Eh. Ah, umechelewa. Nataka kuangusha simu yangu.
Nakupenda sana SAMLATY. Yaani mpaka namchukia yule rafiki yako.
Hata usiwaze. Yeye inatakiwa uachane naye. Aendelee kuteseka hivyo. Afu wakati huo mimi na wewe tunaendelea kuenjoy mapenzi yetu.
Na ndo nishaachana naye.
Unajua nini? Yaani katika vitu ambavyo najua sasa hivi ni kukupenda wewe Sandra wangu basi.
Yaani najutia hata kwa nini sikukujua mapema.
Ah, sasa au maswala sio ya kujutia sasa hivi. Umeona? Yaani sasa hivi wewe cha kufanya ni kumshukuru Mungu kwa kutukutanisha. Eh? Unajua? Yeah, nakupenda kinoma.
Nakupenda pia.
Sandra bwana. Hii hapa. Sitakutosha.
Ndio.
Mbona ndio wasiwasi haujiamini au? Wasiwasi. Hapo unyama. Sasa mimi nitakupigia simu naelekea hivi. Alafu tutawasiliana au?
Sawa. Poa.
Bye. Ah.
Kaka, mbona unifuata hadi huku? Ulichonifanyia kule hakijatosha?
Hapana, sikujua ninachokifanya kule ni nini. Ndio maana nimekuja hapa ili nikuombe msamaha. Shika shilingi 1000, inaweza ikakusaidia.
Au ni mtego tu unaamua unifanyie?
Hapana, sio mtego. Shika. Kwani unaishi wapi?
Naishi popote, nakaa popote. Kulangu ndo ile mpaka niokote makopo.
Sawa, tunaweza ukaenda pamoja. Kuna sehemu ninayokaa mimi, tunaweza tukaenda kuishi pamoja.
Mimi siwezi kwenda kuishi kwa mtu. Maisha kwa mtu naelewa sana.
Hapana, usiogope, mimi tayari ni kama ndugu yako, tunaweza tukaenda.
Sawa kaka.
Karibu. Asante.
Ah, njoo tukae tu hapa.
Hamna hapa bwana.
Nyumbani hapa.
Hamna, panatosha.
Eh?
Au panatosha.
Sawa.
Kakaangu, nini shida, mbona unalia?
Hamna chochote.
Mbona mtoto kakaangu? Tushakuwa ndugu saa hizi. Niambie, usiogope. Niambie. Nini inakusibu? Naweza kukupata ushauri. Kuna tatizo?
Wewe vipi wewe?
SAMLATY, kwamba ukuona wanawake wengine au ukaamua kutoka na mpenzi wangu SANDRA?
Hebu niachie kwanza, niachie. Alafu sikiliza. Hayo maswala sio ya kuniambia mimi. Hayo maswala unapaswa kumuuliza SANDRA mwenyewe.
Sawa. Umeamua kunitoa kwenye reli ya mapenzi yangu na SANDRA. Nashukuru.
Sikiliza. Tafuta sana hela. Afu wanawake wazuri watakuja wenyewe. So unakuja unafueta fueta tu kama kondoo aliyekosa mwelekeo. Hii jamaa vipi? Wa bwana. LADSLAUS kanifuata. Inaonekana katuona tukiwa tunatoka guest.
Ehe, kasemaje?
Eti ananiambia sijaona wanawake wengine wote mpaka nimekuja kudate na wewe.
Ila anachekesha kweli. Asa mimi nimpende yeye ana nini? Wakati yeye hata mafuta tu ya kupaka anamshinda.
Mi naona achana naye tu. Tena bora amejua. Maana mi najua mtaachana. Mkishaachana sisi tutaendeleza mapenzi yetu vile vile.
LADSLAUS, kumbe upo. Kwani umenisahau na kuniacha peke yangu?
Hayo yote uliyachagua mwenyewe sana. Ulichagua njia sahihi ambayo unaiona inakufaa wewe. Uliniona mimi sina pesa.
Usiseme hivyo. Na hata hii mimba ni ya SAMLATY na ameniacha peke yangu.
Hayo yote ni ya kwako SANDRA.
Lakini mimi bado nakupenda.
Sio kwa muda huu sana. Kwa upande wako wewe kwangu ni kama jua la jioni. Huna faida kwangu.
LADSLAUS.
Hatimaye mbinu yangu imekamilika sasa. Nitaishi bila shida na nitajifungua mwanangu nikiwa nimejiegesha hapa.
Kwa hiyo huyu mwanamke ndio ulikuwa ukiniambia?
Ndio. Kumbe una kumbukumbu.
Mbona amekuja akiumwa? Uogopi kama anaweza kafia ndani?
Hamna. Hiyo haiwezi ikatokea. Usiwazi.
Lakini kuwa makini,